Happy New Week wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio tuweze kusonga kwa utaratibu. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kumvamia mbunge wa Kikuyu ambaye ni mbunge wa walio wengi ama kiongozi wa walio wengi kule bungeni, Bwana KIMANI ICHUNG'WAH, kwa kuweza kuwadanganya Wakenya hadharani mpaka kitu ambacho wanakijua. And these are the kind of people wenye Bwana William Samoei Ruto ana surround now. These are the kind of people wenye wana mislead William Samoei Arap Ruto. And finally, these are the kind of people wenye wanamlaumu Uhuru Kenyatta na kuweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuiba pesa za serikali akamaliza na kuacha empty coffers. Bwana KIMANI ICHUNG'WAH pamoja na William Samoei Ruto hamna siku ambayo wameweza kuzungumza maneno ya ukweli kipindi chochote kile ambacho wameweza kupewa nafasi waweze kuzungumza. KIMANI ICHUNG'WAH anasaidia Bwana William Ruto kuendeleza maneno tutapanga, tutaweka ngeli ya kuu na tuta, maneno kama hayo, mtazamaji wangu. Sasa Bwana KIMANI ICHUNG'WAH mnamo siku ya Jumapili tarehe 4 Februari mwaka 2024 aliweza kumsindikiza Bwana William Samoei Ruto kanisa upande wa Kakamega, mahala ambapo walikuwa baada ya kuweza kupiga kampeni wiki nzima wakiwa upande ule wa Kakamega, na walikuwa kanisani. Na cha kushangaza viongozi hao wanadanganya mpaka kanisani. By the way, let me ask you, does it mean that Kenya Kwanza leaders hawaogopi Mwenyezi Mungu? Hawaogopi kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kawapiga kiboko kule kanisani kipindi ambapo wanasimama kwenye pulpit kudanganya? Wanasimama kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu kudanganya? Sote mtazamaji wangu tunaelewa kwamba tangia Bwana William Ruto alipoweza kuingia mamlakani amekopa pesa nyingi. Na unajua Bwana Ruto ameweza kumaliza only 15 months mamlakani na ameweza kukopa mikopo mingi ambayo ukilinganisha na awamu ya kwanza ya Uhuru Kenyatta utapata kwamba Bwana Ruto ameweza kukopa mikopo mingi na bado anazidi kukopa, na hatuoni dalili iwapo atakuja kuliacha hilo. KIMANI ICHUNG'WAH kipindi ambapo alikuwa upande wa Kakamega aliweza kuwaambia Wakenya kwamba kipindi ambapo waliingia kwenye mamlaka walipata empty coffers, walipata kitu ambacho kinaitwa madeni mengi, na taifa la Kenya lilikuwa limeingia kwa shimo. Kipindi ambapo lilikuwa limeingia kwa shimo, wakaacha kukopa na badala yake wakaanza kulipa. Baada ya Bwana Ruto kuweza kuingia mamlakani, kulingana na KIMANI ICHUNG'WAH, Bwana Ruto ameweza kufufua taifa la Kenya kutoka mahala ambapo lilikuwa limezikwa kwenye shimo la madeni. Do you agree with KIMANI ICHUNG'WAH? Msikiliza alafu nikufafanulie hili.
That when all nations around us, especially in our region in Africa, are defaulting on their debt, through your leadership, Your Excellency, our country today is debt secure. Our country today is on an economic trajectory that is safe, that we shall not be defaulting on our debt. And these are the great and glorious things that the Lord has done for us. And we come today to give thanks to him and to praise him and to let it be known to all nations of the world that the Lord God has done great things and glorious things for our country. And for that we sing and we exalt his name so that it may be known to the world.
I think umeweza kumsikiliza Bwana KIMANI ICHUNG'WAH anasema eti kwamba walipata madeni mengi. Bwana Ruto ameweza kulipa madeni mengi na sasa hivi Kenya imeweza kuondolewa kwenye blacklist. Okay, let's say that kwenye blacklist kumaanisha wanaweza wakaendelea kukopa. Kipindi ambapo KIMANI ICHUNG'WAH anayazungumza haya siku ya Jumapili, ndio hiyo siku ya Jumapili tarehe 4 Februari mwaka 2024, kwenye gazeti La The Standard Digital ama ukipenda The Standard waliweza kuangazia kwamba taifa la Kenya sasa hivi liko kwenye shimo kubwa la madeni. Unanielewa? Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba update. Standard Digital reports that Kenya's public debt has hit an alarming high of 11 trillion. Out of this, President William Samoei Ruto's government has contributed 2.4 trillion in just 15 months, and now 7 out of Kenya's 10 shillings budgeted has to go towards debt repayment. President Ruto has been stressing that Kenya is safely out of the danger of debt distress and our economy is at stable footing. Sasa hivi tumeweza kumpata KIMANI ICHUNG'WAH. Gazeti la Standard ama The Standard siku ya Jumapili tarehe 4 Februari wanaripoti kwamba Kenya imeweza kuzama kwenye kidimbwi cha madeni, kwenye shimo la madeni, kwenye kisima cha madeni, kipindi ambapo hawa wanaendelea kupitisha ukora kuelekea kwa Wakenya kwamba Kenya sasa hivi wameweza kufufuka kutoka kwa shimo mbaya ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kulieka shimo mbaya la kuweza kufungiwa kimadeni. Standard Digital wanatuambia kwamba sasa hivi tumeweza kufika 11 trillion madeni. Kwa hiyo 11 trillion ukiminus 2.4 ambayo William Samoei Ruto ameweza kukopa, utabaki na around 8, si ndio? Kipindi ambapo umeweza kubaki na around 8.6. Usidhani kwamba hiyo 8.6 ni Uhuru Kenyatta peke yake aliweza kukopa. Hapana. Uhuru Kenyatta na yeye aliweza kurithi kutoka kwa Mwai Kibaki, Mwai Kibaki na yeye akaweza kurithi kutoka kwake Moi. Unanielewa? So, lakini ukiweza kukombea miaka 5 ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani na uweze kukombea hii miezi 15 ambayo Bwana Ruto amekuwa mamlakani, utapata kwamba Bwana Ruto amekopa madeni mengi when it's compared to 5 years of Uhuru Kenyatta. Na gazeti hili la The Standard wanaendelea kutuambia kwamba chini ya shilingi 10 ambazo unakuta kwamba Wakenya wanalipa kama revenue, shilingi 10 ambazo unakuta kwamba Kenya imeweza wameweza kuiunda ikuwe budget, 7 shillings zinaenda kulipa madeni, alafu 3 shillings ndizo zinabaki kwa serikali. Hizi 3 shillings ndizo zinalipa wafanyakazi, ndizo zile unasikia serikali inaiba kidogo, ndizo zile unasikia Kipchumba Murkomen ameweza kuweka 700 million za kuweza kuunda barabara. Tunaelekea wapi? Ili hali Bwana Ruto amekuwa akitembea hapa nchini akizungumza kwamba Kenya madeni yake yameweza kukua stable. The same thing umeweza kusikia KIMANI ICHUNG'WAH akizungumza. The same thing ambacho umeweza kusikia KIMANI ICHUNG'WAH akizungumza kwamba Kenya sasa hivi iko sawa, haiwezi kafungiwa, yaani madeni yameweza kupungua kidogo. Madeni ya yepi, mtazamaji wangu, ambayo yameweza kupungua kipindi ambapo nimeweza kukufichulia hilo ambalo gazeti la The Standard waliweza kuzungumza siku ya Jumapili. So these are the kind of people wenye wana surround Rais William Ruto na kuweza kumpotosha. Wanamwambia kwamba ground iko sawa, kipindi ambapo ground imehama. Wanamwambia kwamba ground unga imeweza kushuka, kipindi ambapo sasa hivi bei za bidhaa ziko juu. Hawa ndio viongozi ambao wanadanganya Bwana William Ruto kwamba ground sasa hivi wananchi wanasema ni wewe peke yake, kaza kamba, lakini ground mambo yamebadilika. Na hivi juzi nilikuwa nasoma gazeti la Daily Nation nikasema, yani gazeti ama ukurasa mmoja ulikuwa unasema kwamba Bwana William Ruto is being surrounded by those people who can't oppose his projects, hata kama ni zile mbaya. Na ni ukweli, nimeweza kuligundua hilo. Gazeti lile la Daily Nation wakaelekea mbele kutuambia kwamba Kila ile miradi ambayo Bwana Ruto analeta, hata kama ni ile mbaya kwa nyanyasa wa Kenya, unapata kwamba wale watu ambao wameweza kumzingira, hakuna yule ambaye ataweza kujitokeza ili kuweza kumwambia kwamba huu mradi ni mzuri, huu mradi mbaya. Ukionekana umeanza kumea pembe, umeanza kumwambia Bwana William Ruto ukweli, unafukuzwa, unatengwa. Take an example. Gathoni Wamuchomba huwa anamwambia Bwana William Ruto ukweli kwamba hizi nyumba zako za affordable houses hazitaweza kusaidia kuweza kumaliza mambo na kazi unemployment hapa nchini. Anamwambia kwamba Wakenya hawana haja na nyumba zako. Sasa hivi Wakenya wanataka masuala yao nyeti yaweze kushughulikiwa. Lakini sasa Gathoni Wamuchomba anaonekana mbaya kwa sababu anaongea ukweli. Wabunge wote wa Kenya Kwanza wanamchukia kwa sababu anaongea ukweli. Lakini wale watu ambao wana surround Bwana Ruto ni wale ambao wanamwambia uongo. Ambapo Bwana Ruto akitaka kuongeza taxes wanamwambia ndio, ongeza. Ambapo Bwana Ruto akiongeza kama ni some billions ziweze kuporwa wanamwambia ndio. Sasa tunaelekea wapi kama taifa la Kenya? Kipindi ambapo watu kama hawa ndio wana surround Bwana Ruto. Kipindi kama mtu kama Kimani Ichung'wah mwenye anasimama ndani ya kanisa haogopi kudanganya Mwenyezi Mungu, yani haogopi kudanganya mbele ya Mwenyezi Mungu, madhabahu, na anadanganya eti kwamba Kenya sasa hivi iko sawa. Iko sawa wapi, mtazamaji wangu, kipindi ambapo umeweza kusikia kwamba Kenya sasa hivi for every 10 shillings ambayo wana budget, 7 shillings inaenda kulipa madeni, alafu 3 shillings ambayo inabaki ndio inafanya maendeleo, ndio ingine inaporwa, ndio ingine wanaendelea kukunywa nao chai na kuendelea kurenovate State House. Tunaelekea wapi? Hilo ndilo swali hata mimi nimeweza kujiuliza, tunaelekea wapi? Ishara kwamba utawala huu haupo tayari kufanya kazi, kwa sababu kama wangekuwa tayari kufanya kazi hawangedanganya, wangeacha kazi peke yake isungumze, kazi bila kelele. Jirani zetu Tanzania, kipindi ambapo John Pombe Magufuli alikuwa hai, haungempata akipigapiga kelele kama hii. Yeye kazi yake tu peke yake ndiyo ilikuwa inazungumza. Na John Pombe Magufuli angegundua kwamba he is being surrounded by quack people, quack people kama vile KIMANI ICHUNG'WAH, angewafuta kazi, alete watu wapya ambao wanamuadvise vizuri kushughulikia masuala ya wananchi wa Tanzania kipindi ambapo alikuwa hai. Ni ishara kwamba sasa hivi taifa letu penye tunaelekea ni pabaya. And that's why maneno kama haya ambayo KIMANI ICHUNG'WAH ambaye ameweza kuzungumza yameweza kusababisha Wakenya kama huyu Daniel kuweza kusema kwamba faith in tongues makes the nation calm and continue to pay taxes. Unasikia? Yaani wanawadanganya kupita kwa mdomo eti kwamba Kenya haina madeni. Kenya imeweza kuondoka kwa shimo, lakini wanaendelea kukopa. Alafu kuna huyu mtu mwingine anasema kwamba Mount Kenya people still believe Ruto is the savior. Hayo ni maoni yako. Okay. Aha. Bado haijafika 20 trillion. Hii ni kidogo sana. Tuko mbele pamoja. Wengine wanasema kwamba wanangoja ifike 20 trillion kwanza. Kenya is on a good trajectory of borrowing 2.4 trillion in 15 months and there is absolutely nothing done. Only God knows what will be Kenya by the time this man will be out of office. Yaani Wakenya wengi wanasema kwamba Mungu peke yake ndiye anajua penye Kenya itakuwa kipindi ambapo Bwana William Ruto atakuja kuondoka mamlakani. Unashangaa eti tumeweza kufika 2.4 trillion. Kwa hivyo hatujaweza kuongeza madeni ambayo tumeweza kukopa hii leo. Bwana Ruto ameweza kuelekea upande wa Japan kukopa 160 bilioni zingine. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Sema nasi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Hiyo ni baraka ya mvua.